La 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 la. Dada. Dada.
Abe.
Naona fagia unafanya usafi dadangu.
Eh, nafagia maana pamekuwa pachafu.
Ah, ni kweli maana hizi mvua zenyewe zinanyesha hivi vibaya mno.
Eh, wewe acha.
Kwa hiyo sister, mimi natoka.
Sawa kaka, baadaye.
Ah, poa.
Lakini kaka, njoo mara moja.
Niambie dadangu.
Lakini kaka, mimi nafikiri hatuwezi kushinda shinikizo la mjomba, kwa sababu mjomba anaingilia kila ndoto yetu, kila tunachotaka kukifanya mjomba anaingilia. Kama hapa anataka niozeshe na mwanaume anayemtaka yeye. Ni kwangu mimi haiwezekani. Mimi nitaolewa na mwanaume anayemtaka mimi na sio mtu kunipangia.
Ni kweli dada yangu, ila lakini kumbuka hatuwezi kurudi nyuma. Yaani tutafanya vyovyote vile, lazima tupiganie maisha yetu dada. Unaona? Kwa hiyo mimi sioni umuhimu wa kukaa unawaza unamfikiria mjomba sijui anaingia maisha yetu. Hayo achana nayo sister. Achana nayo kabisa au vipi?
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Alafu unajua kuna kitu nimekumbuka dada. Mjomba aliniaga leo, anasema sijui kaenda kwa bibi Veyula. Kwa leo ni fresh yani. Leo hamna shida wala nini.
Bora hata alivyoondoka. Hata kelele zitapungua.
Eh, ni kweli. Kwa hiyo sasa.
Haya kaka, ngoja mimi nimalizie kufagia.
Poa basi baadaye dada.
Haya.
Nikuletee nini leo tena?
Eh, wewe niletee tu chochote maana hata kichwa kinaniuma.
Ah, pole dada. Usiwaze basi au vipi?
Sawa.
Baadaye.
Haya baba.
Ah.
Mungu wangu, si mjomba yupo? Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Eh, kumbe hawa.
Eh, mjomba wako yupo kwanza shoga yangu?
Eh, shoga yangu mjomba hayupo. Kaka aliniambia ameenda kwa bibi Veyula, kwa hiyo tu kuwa na amani.
Ah, sasa rafiki yangu tu tukajilimbwase. Kwa hiyo njoo kwanza hapa tuongee, maana hapa nilikuwa nina shida.
Unajipya leo? Au ndo mambo yake yale yale ya Zuberi?
Kwa hiyo ndo shoga yangu siku ile uondoka umenuna, umenuna. Kwa sababu gani ununie?
Kwa sababu gani nikununie shoga yangu? Kisa Zuberi. Hebu ngoja nikuletee kiti kwanza.
Zuberi wewe wa kwako shoga yangu. Hebu niletee kwanza hicho kiti nikae hapa tuje tuongee mambo bwana. Huyo mjomba wako kweli hayupo?
Eh, wewe naye hawa mjomba hayupo bwana, kaondoka. Alafu mimi mwenyewe sasa hivi simuogopi.
Wewe umuogope mjomba wako alivyokuwa mkali siku zile amenifukuza hapa vibaya sana. Wewe, hey, mimi sina hata
Mjomba hayupo bwana, wewe kuwa na amani.
Eh, nilikuja shoga yangu hapa nilisikia umekuja kutolewa mali. Kasema shoga yangu basi je unikatie hata kipande kidogo.
Kwa mahali gani huyo mwana ambaye mimi nimetolewa? Wakati kaka huyo mwanaume alimfukuza kama mbwa na mabega yake akamtupia.
We naye shoga yangu, uongo tu ndio umelani. Mimi nataka tu hiyo hela kidogo, sina hela nyingi. Sasa nasikia Zuberi mwenyewe umemwacha. Wakati nikwambia Zuberi ndio kufanana naye unajua. Wewe wa mjini unamjua kwa alikotoka. Shauri yako nakwambia.
Shoga yangu. Shoga yangu huyo Zuberi mwenyewe sina mahusiano naye. Na kwanza hajawahi hata kunitongoza. Labda tu anapojiletaga letaga hapa, labda ndo anataka kunianza. Sijajua. Ukweli.
Nimeona na Zuberi kasema anakupenda hivi.
Sasa ananipenda sikakwambia wewe. Mimi hajawahi kunitamkia hilo neno.
Shauri yako nifiche tu, endelea kunificha hivyo hivyo, lakini mimi unajua ndo mwandani wako, ndo msiri wako. Wewe unanificha, endelea kunificha.
Lakini Zuberi mimi rafiki yangu.
Ah, na huyo wa mjini kaishia wapi?
Eh. Huyo wa mjini wa mjomba shoga yangu. Kwanza kaka hataki hata sio tu kaka, hata mimi mwenyewe sitaki hata kumuona. Namuona kama kichefuchefu.
Haya bwana, mimi nilikuja tu kuangalia maana siku zile uliondoka umenuna shoga yangu kama nini. Hebu tuende basi unitoe hata kidogo hapa.
Haya, unakimbia na chai, mimi nilikuwa napika hapa.
Kwa nini nikimbie chai? Siwezi
Sasa ungesubiri hata unywe chai.
Nimekunywa huko nilikotoka nyumbani kwangu.
Vipi, mbona na mawazo?
Da, ndugu yangu. Yaani unajua tunakaa ni kila nikikaa nikifikiria naona da ni mjomba simuelewi yani. Mjomba simuelewi kabisa. Unajua mjomba eti katafuta sijui mwanaume gani mjini huku eti kamleta aje amuozeshe dada yangu. Hivi kweli mwanangu, wewe unaona inaingia akilini kweli?
Hiyo kweli inakuwa changamoto. Ila cha kufanya wewe unatakiwa usikate tamaa. Kilichobaki sasa hivi mpambanie dada yako, pambania na maisha yako. Sasa hivi haya ndo maisha yetu haya haya. Alafu unatakiwa ukae ujue wewe sasa hivi ndo kama kichwa cha familia. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hivi pambania maisha yetu haya haya. Umeona? Sasa hivi unachotakiwa wewe kufanya, msisitize sana sister kwamba hayo masuala anayoleta mjomba asikubaliane nayo. Umeona?
Da, ni sahihi unachokiongea. Lakini mjomba kama unavyomjua, yani mjomba wetu kama unavyomjua. Yaani kaka, yani yeye kama kalishwa pilipili, yani maneno kibao, maneno kibao, yani muda wote anawashwa tu kuongea mjomba. Sasa dakika za mwisho, da, yani sisi tunachoka, tunachoka yani. Unajua rafiki yangu mjomba yani kwanza unajua kuna muda nakaa nafikiria hivi yule kweli kazaliwa na mama yetu au yani alizaliwa tu peke yake peke yake. Yaani mjomba ni anaongea, yani kiasi kwamba sisi wenyewe mpaka tunakata tamaa. Unaona? Yaani mpaka tunakata tamaa, yani tunatamani at least hata tukimbie, tuondoke tu tumwache na nyumba yake. Lakini ukiwaza hatuna pa kwenda. Kwa hiyo inabidi tu tukae tuvumilie. Sasa da, yani tunachoka hivi.
Ila nikwambie kitu ndugu yangu, sasa hivi cha kufanya unatakiwa tu upambane. Hamna hatua inayokosa masuala mazito mazito. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa upambane sana sana sana. Kumsihi sister, nyie mpambanie maisha yenu. Umeona? Japo mjomba ni mkorofi, lakini mnatakiwa muda mwingine mnamsikiliza kama anavyotaka yeye, mnaenda naye hivyo hivyo. Msimpinge. Umeona? Ndio maisha yenu at least yatakuwa maisha kidogo, yatakuwa angalau. Ila nyie mnatakiwa mjue kwamba mnaenda kukifanya kitu gani katika maisha yenu.
Basi mimi nashukuru ndugu yangu, nashukuru kwa ushauri wako, nashukuru kwa kila kitu, nashukuru kwa kunisapoti kwako, maana unajua bila wewe da, yani mwanangu, yani mambo yanakuwa magumu, yanakuwa magumu. Ila mimi nakushukuru sana, nashukuru sana kwa support yako. Mungu aendelee kuzidishia, au sio? Kwa hiyo kama vipi, mimi ngoja niende zangu hapo hivi.
Usiwaze ndugu yangu.
Niangalie namna ya kufanya. Si unajua nyumbani huko hamna chochote. Alafu mjomba si unajua leo hayupo, si kaaga, si kaenda si kwa bibi Veyula huko. Kwa leo at least kuna amani. Unaona?
Haina noma.
Au sio? Twenzetu hivi chini nini hakika. Twende hata pale kijiweni tuzubae zubae hapo.
Kweli.
Dakika za mwisho kila mtu atajichenga.
Ila katika maisha yana changamoto nyingi sana.
Ni sahihi.
Unaona? Pambane nazo hivyo hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sema ndio hivyo mwanangu, yaani maisha yenyewe ndo haya haya. Kwa hiyo lazima tu tuvumilie.
Kuvumilia. Na wewe siku ipo siku itakuwa unajitegemea na una kwako.
Kweli. Poa, tuendelee.
Mtoto kaenda wapi? Maila.
Abe.
Uko wapi? Ah, kuja huko. Vipi mama? Kaa kwanza. Ankali. Pesa nilokupa kununua mavitafunio asubuhi kwa wapi?
Sikurudishia.
Ni watoto wa 2000 nyinyi. Na nini?
Una mahela.
Ya kwako sasa. Umeanza? Umeanza eh? Sitaki kusikia hizo kauli. Hebu shika. Unakunywa soda gani?
Mopasha.
Aya, kimbia chapu. Hapo nichagulie nyingine yoyote utakayoipenda wewe. Zije mbili hapa. Chapu. Changamka, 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 Amka.
Dukani. Nilikuwa naomba mupashe.
Mbili. Mbili hamna. Kwa hii hapa. Nimebakia mbili tu. Wapi tena hii jambo?
Nipe tu. Asante. Mjomba, nimeenda dukani lakini mupashe ni hamna.
Umepata ipi?
Hii jambo lemon na hii after passion.
Haya, hii na hii unachagua ipi hapa?
Hiyo.
Nifuate sasa. Unaweka ndani unaenda naye?
Naenda nayo.
Mpe hiyo. Sasa sikia. Huko tunaenda na sehemu ya kuagiza. Sawa? Mr. Sio mjinga mjinga, mjinga mjinga uchangamka changamka. Vipi wewe? Sikia. Umeona ile nyumba ile pale ile?
Ndio.
Hmm? Umeiona?
Ndio.
Sasa sikia. Kina Amina hapa. Nenda kumwambia Amina, anko anakuita. Afu kanipa na zawadi nikupe, ila kanisisitiza uende.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Akimbia. Mjomba wake sasa, mjomba wake sasa. Atakuwepo?
Mimi kwanza nifungue soda yangu asije kaniomba zote. Hapa sasa tayari.
Maila, karibu.
Asante. Shikamoo Aunti Amina.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante, nimeagizwa nikuletee soda.
Ah, lete.
Hapana, yupo ya kwangu.
Yeye yuko wapi?
Yupo hapo nyuma.
Haya, mwambie nakuja. Ila Zuberi naye kweli ameniona mimi wa kunywa soda. Kwa hiyo kaniona mimi mtoto. Ah.
Mama wewe, niambie mamangu.
Amesema hivi anakuja.
Anakuja. Basi hamna shida. Mtu anafanya nini?
Nakuta tutakaa.
Mjomba wake hayupo.
Hayupo.
Kimbia basi nyumbani. Ukute nyumbani mtulie huko na wenzako. Na mcheze vizuri.
Zuberi naye ndo amesimama pale. Au kisa namuogopa mjomba.
Umekuja kwa mjomba wako hajakuona?
Mjomba hayupo.
Mimi siwaamini amini sasa hivi familia yenu.
Sasa utuamini nini jamani?
Ah, mjomba wako mkali.
Alafu kwa nini unaniitia huku vichochoroni? Nimeshindwa kuja nyumbani.
Chungulia nini?
Usalama lazima, maana familia yenu siamini kabisa siku hizi. Mjomba wako achelewi kutokeza na alivyo mkali.
Yaani wewe Zuberi wewe. Kwani kila siku unapokujaga nyumbani mjomba huwaga anakufukuza?
Unajua kabisa mjomba wako kalia yake ni ya ukali. Juzi tu hawa kaniambia, sijui kipenda kimerudi na huko kimeelewa nini sasa mimi nifanyeje? Nitajiachia nimetoa mahali kwenu. Kuna barua mama. Hebu acha zako bwana. Amina. Amina. Nisikilize kwa makini. Sawa mama. Nimekuita hapa mimi wimbo wangu ndio ule ule kila siku. Sina la zaidi, sina cha ziada, sina la kuongezea mama yangu nakupenda. Amina. Amina. Nisikilize kwa makini. Sawa mama. Nimekuita hapa mimi wimbo wangu ndio ule ule kila siku. Sina la zaidi, sina cha ziada, sina la kuongezea mama yangu nakupenda.
Lakini Zuberi, wewe unanichanganya, mjomba ananichanganya. Mimi nilishawaambia sasa hivi sitaki kuwa na mahusiano. Mbona kama mnanilazimisha? Afu wewe mimi nakuchukulia kama rafiki yangu na sio kimahusiano.
Urafiki gani kati ya mwanamke na mwanaume? Eh? Na unaniambia hutaki mahusiano sasa hivi umri unaruhusu mama. Hebu acha hizo karama zako za kizamani. Eh? Nipokee mama. Usinifanyie hivi.
Sipo tayari kuwa na mahusiano kwa sasa.
Amina. Taratibu basi, na mimi nina moyo mwenzio.
Ila wewe Zuberi wewe, mimi nilijua umeniitia kitu cha maana, kumbe umeniitia mambo ya ujinga. Na hii soda yako.